Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake ambayo ameiachilia katikati yetu asubuhi hii, na kwa sababu ya nguvu zake ambazo zimetufunika, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi haya ambayo tumeendelea kuyafanya mahali hapa, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kutuponya na ameendelea kutuokoa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Maombi tunayoyafanya ni akiba, lakini ni kitu ambacho kinasababisha matokeo ya papo kwa hapo. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Unapoomba kwa ufahamu, unapoomba kwa maarifa, ni kitu kinachosababisha matokeo ya papo kwa hapo. Na ndio maana unaona Mtume Paulo akisema, nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili pia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unapoomba kwa roho, unaomba kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Lakini unapoomba kwa akili, maana yake Roho Mtakatifu anakusaidia kujua what is specific you should pray for. Ni nini exactly uombee saa hiyo? Ni nini exactly uombee saa hiyo? Na ndio maana Danieli alipokuwa amesoma vitabu, Biblia inasema akapata ufahamu. Alipopata ufahamu, akaomba kwa akili, maana anajua anachoshughulika nacho direct. Na ndio maana hata yule malaika alipokuja alimwambia, tangu siku ile ulipotia moyo wako ufahamu, ulipotia moyo wako ufahamu. Na ndio maana kuna vitu lazima upate ufunuo wa neno la Mungu alafu ndio uombe. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Vingine unaomba kwa kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Unaona Biblia ikisema hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kuna wakati unaenda mbele za uso wa Mungu, unapoomba ni Roho Mtakatifu anakusaidia, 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 anaendelea kudai hoja zako mbele za Mungu, hoja zako mbele za Mungu. Lakini kuna wakati Roho Mtakatifu anataka akupe wewe ufunuo mwenyewe, ujue exactly nini kinatakiwa saa hiyo, nini kinatakiwa saa hiyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana utaona akisema analituma neno lake lituponye. Kwa hiyo neno likitumwa, maana yake kuna specific area ambayo anataka uishughulikie, uiatamie, upambane nayo mpaka ikupe matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo unapoanza kuchakata, nitaomba kwa roho na kwa akili pia, kwa roho na kwa akili pia. Kuna wakati Roho Mtakatifu anakuletea ufunuo, mwanangu, shughulika na hii, shughulika na hii, shughulika na hii. Kwa hiyo unakuwa unaelewa kabisa sasa hivi ufunuo nilioletewa ni kitu fulani. Kwa napambana na hiki kitu, napambana na hiki kitu. Kwa anaweza akakuletea huo ufunuo kwa njia ya neno, anaweza akakuletea huo ufunuo kwa njia ya ndoto, anaweza akakuletea huo ufunuo kwa njia ya mtu tu kuja kuzungumza na wewe. Mtu anakuja anakueleza kitu fulani, unasikia moyoni mzigo juu ya hilo jambo. Unasema hivi, kwa nini hiki kitu nilikuwaga sikiombei mara kwa mara? Kwa nini hiki kitu nilikuwaga sihangaiki nacho mara kwa mara? Alafu ghafla unashangaa umebebeshwa mzigo juu ya hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo anaposema yule malaika alipokuwa anamwambia Daniel, kuanzia siku ile ulipotia moyo wako ufahamu, ulipotia moyo wako ufahamu, ukajinyenyekeza na kuomba mbele za Mungu, maombi yako yalifanya nini? Yalijibiwa. Maombi yako yalijibiwa. Kwa kuna maombi ambayo tunaendaga kuomba mbele za uso wa Mungu, tunatakaga majibu ya hapo hapo. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka kuokolewa hapo hapo. Nataka kusaidiwa hapo hapo. Nataka kutoka hapo hapo. Lakini kuna maombi mengine unaomba kama package ya msaada unaohitaji mbele. Yanakukava saa hiyo, lakini pia yanakusaidia mbele ya safari. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nini nilichokuwa najaribu kuelezea? Nilikuwa najaribu kuelezea kwa nini kuna wakati lazima Mungu akupe ufunuo Wa kujua exactly ufanye nini saa hiyo, uombe nini saa hiyo, upambane na nini saa hiyo. Na Mungu akiona unakuwa mgumu kuelewa na hicho kitu kinahitaji extra power, atakuletea hata ndoto. Atakuletea hata ndoto. Atakusikilizisha hata kitu kigumu, ili tu ufike kwenye engo ya kutokutulia. Ufike kwenye engo ya kutokutulia. Kwa sababu kwa nini Mungu analeta ufunuo? Anapoleta ufunuo maana yake hataki utulie, hataki comfort zone, hataki uendelee na maisha yako uliokuwa unaendelea nayo, hataki uwe vile vile ulivyokuwa unafanya mara ya kwanza. Daniel alikuwa anaomba, lakini alikuwa kwenye comfort zone. Kwa hiyo ile gia ilikuwa imsaidii kwa hicho kitu kilichoko mbele yake sasa hiyo. Kwa hiyo ilibidi Roho Mtakatifu ampe ufunuo ili abadilishe nini? Gia. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa tumekuwa tukiangalia na Roho Mtakatifu amekuwa akitusemesha kuhusiana na siku ya uovu au siku ya mabaya, kukabiliana, namna ya kukabiliana na siku ya uovu au siku ya mabaya. Kwa hiyo siku ya uovu ipo, siku ya mabaya ipo, lakini anasema tukivaa silaha zote za Mungu tutaweza kushindana. Tutaweza kushindana. Tutaweza kuwa sawa bila kujalisha kitakachokuwa kinaendelea. Tutaweza. Anasema kwa sababu hiyo vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza, mpate kuweza kushindana. Usisahau hicho kitu, upate kuweza, upate kuweza kukabiliana, upate kuweza kushindana. Kwa nini? Kwa sababu waovu wapo, wabaya wapo. Hata kama umezingirwa na nguvu za Mungu pande zote, hata kama umezingirwa na kingo za moto pande zote, bado waovu wapo, bado wabaya wapo, bado hawakutakii mema, bado wanakuotea, wanakuotea, wanatamani hiyo siku ya anguko. Na siku ya anguko ndio utakayojua walikuwa wanakuotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Tuliona mfano wa yule mama yake na Herodia. Hana namna ya kumuua Yohana Mbatizaji, lakini anamuotea. Anamuotea. Na kwenye kalenda za uharibifu, kama kuna wanaokuotea, wale watu wana juhudi. Wana juhudi. Hata kama anajua hawezi kukumaliza saa hiyo, wanaendeleaga kutafuta kwenye ulimwengu wa roho, wanaendeleaga kutafuta taratibu, wanaendeleaga kutafuta taratibu, lini, wapi, saa ngapi, itakuwaje, itafanyikaje, itawezekanaje. Kwa hiyo katika maoteo ya namna hiyo inakuja inatokea point, inakuja inatokea point. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tuangalie kile kitabu cha Zaburi, ile sura ya 35. Zaburi ile sura ya 35, ule mstari wa 7. Anasema hivi kwenye mstari wa 7. Anasema Zaburi sura ya 35 ule mstari wa 7. Anasema hivi: maana bila sababu, maana bila sababu wamenifichia wavu. Maana bila sababu wamenifichia wavu. Bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu. Kwa hiyo hawa ni kundi lingine. Kuna mtu ambaye anataka tu usifanikiwe, lakini hana sababu. Anataka tu mambo yako yasiende, lakini hana sababu. Hapendi tu kukuona, lakini hana sababu. Ukimuuliza kwa nini unamfanyia huyu hivi, yeye mwenyewe hana maelezo. Sasa sipendi tu kuona mambo yake yanaenda, sipendi tu kuona vitu vyake vinafanikiwa, sipendi tu kuona yupo, sipendi tu. Hao watu Wapo. Bwana asifiwe. Na Bwana akakuokoe na watu wao katika jina la Yesu. Sasa huyu mtumishi wa Mungu anasema bila sababu, bila sababu, bila sababu wametega mitego. Lile neno wamenifichia wavu, maana yake bila sababu wanataka kumnasa, bila sababu wanataka kumwangamiza, bila sababu wanataka kuharibu maisha yake, bila sababu wanataka kuharibu neema ambayo Mungu ameiachilia kwenye mikono yake. Bila sababu, bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wamenichimbia mashimo. Maana unaweza ukasema mimi sina adui. Nani anakuambia una adui? Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Unaweza ukasema mimi sina adui, mimi nina amani na watu wote. Ni sawa. Jitahidi kuwa na amani na watu wote kadri unavyoweza, kadri unavyoweza. Lakini sikiliza, mtumishi wa Mungu anaeleza watu wanaotafuta nafsi yake bila sababu. Tafsiri nyepesi ni nini? Hana maadui wa hivyo. Anao maadui, lakini wapo ambao wanafanya bila sababu. Wapo wanaofanya bila sababu. Bila sababu hapendi kukusikia, bila sababu hapendi kukuona, bila sababu hapendi kuona vitu vyako vinatokea, bila sababu hapendi. Nishakutana na mtu anasema mimi nashindwa kuelewa, namchukia tu yule dada. Namuuliza unamchukia kwa ajili ya nini? Sasa basi tu. Basi tu. Namchukia sana yule kaka. Kwa nini? Basi tu. Basi tu maana yake nini? Maana hata yeye hana sababu, hata yeye hajui sababu. Okay, unaokolewaje na mtu wa namna hii kama haujavaa silaha zote za Mungu kuweza kukabiliana na uovu uliokusudiwa na ambao haujakusudiwa? Kwa hiyo kuna mabaya yaliyokusudiwa, kuna mabaya ambayo hayajakusudiwa. Yote ni mabaya. Yote yanaweza yakaleta uharibifu. Yote yanaweza yakaleta madhara. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ukielewa kitu cha namna hiyo, utaelewa namna ya kujilinda kwa maombi, utaelewa namna ya kujipanga kwa maombi. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 62, unaona Mungu anataka commitment. Mungu anataka commitment. Isaya sura ile ya 62 ule mstari, Isaya 62 ule mstari wa 6, unaona ni Mungu anataka wawajibikaji, watu watakaowajibika kwa ajili ya kitu ambacho anatakiwa kufanya kwenye maisha yao. Unaposoma mstari wa 6, Isaya 62 mstari wa 6 anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Hawatanyamaza mchana wala usiku. Kwa hiyo hawa walinzi hawatakiwi kunyamaza, haijalishi ni mchana, hawatakiwi kunyamaza, haijalishi ni usiku. Anasema, ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya. Kwa hiyo hutakiwi kunyamaza mchana wala usiku, lakini unayetakiwa kumkumbusha Mungu hutakiwi kuwa na kimya. Hutakiwi kuwa na kimya. Hutakiwi kusema ule upako wa jana ulikuwa mkubwa sana, ule upako wa mwezi wa 3 ulikuwa mkubwa sana. Kumbuka tulikotoka. Nimekuweka leo. Nimekuweka leo. Wakati uliokubalika ni sasa. Unatakiwa upambane leo. Hiyo kitu usisahau. Kila saa unapokumbuka, kumbuka leo, kumbuka sasa, kumbuka leo, kumbuka sasa, kumbuka leo, kumbuka sasa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema enyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Mstari wa 8, Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake. Nataka uone neno Bwana ameapa. Bwana ameapa. Ameapa. Kiapo manake nini? Kiapo manake commitment.
Kiapo maana yake accountability, uwajibikaji. Unajikomiti kwenye kitu mpaka uone kimefanyika. Mungu anasema, yeye mwenyewe anasema amefanya nini? Ameapa. Maandiko anasema Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao. Hakika sintawapa adui zako, sintawapa adui zako. Kama Mungu anasema hatawapa adui zako, maanake adui wapo. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo ni hatari kujidanganya kwamba maadui hawapo. Mungu anasema ameapa kwa nafsi yake, ameapa kwa mkono wake wa kuume kwamba hatawapa adui zako. Anasema Bwana ameapa, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako ulioifanyia kazi. Kwa hiyo adui waga wanapambana wakitafuta jina lako, wakitafuta afya yako, wakitafuta uzima wako, wakitafuta familia yako. Adui kazi yao ni kuondoa ulicho nacho kisionekane, wakufute kwenye ulimwengu wa roho, wakufute kwenye ulimwengu wa damu na nyama, waharibu hiyo nyota inayotenda kazi, waharibu huo uwezo ulioko ndani yako, wachukue vitu ambavyo ni vya kwako, waondoke na vitu ambavyo ni vya kwako, wakufanye uwe mateka, wakufanye uwe chini ya uangalizi wao. Mungu anasema ukisimama kwenye zamu yako, ukimkumbusha kila wakati, ukikaa kwenye zamu yako kama mlinzi, ukavaa silaha zote za Mungu, anasema ameapa. Maana tafsiri nyepesi ni nini? Amejikomiti. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Amejikomiti kufanya nini? Amejikomiti kwamba hatawapa adui zako wanachokitaka kwako. Ndio tafsiri nyepesi. Kwa anaposema hakika sintawapa adui zako nafaka yako uliyoifanyia kazi, sintawapa adui zako nyota ya kibali chako, sintawapa adui zako jina lako, sintawaruhusu adui zako wabadilishe utambulisho wako, sintawaruhusu adui zako wakuondoe kwenye nafasi yako. Anasema ameapa. Maanake tafsiri nyepesi, amejikomiti. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini lazima wewe umesimama kwenye nini? Kwenye nafasi yako. Lazima uwe umevaa silaha zote za Mungu. Anasema sintawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao. Kwa hiyo adui waga wanatafuta, waga wanaotea, waga wanadai cha kwako, wanadai cha kwako wakitumie. Anasema Bwana ameapa. Anasema wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi. Maana yake hakuna mtu atakayetumia kile ulichohangaikia. Tafsiri nyepesi ni nini? Adui anaweza akachukua cha kwako kabisa, anaweza akachukua tu. Adui anaweza akachukua nguvu zako, anaweza akachukua matokeo yako, anaweza akachukua. Na ndio maana kuna watu wanafanya kazi kwa bidii lakini hawaoni matokeo. Kuna watu wanaohangaika lakini hawaoni matokeo. Wanamzalishia nani? Wanamzalishia adui, wanazalishia ufalme wa adui. Yeye anapambana kufanya kazi, na ndio maana kuna kitu kinaitwa chuma ulete. Chuma ulete maana yake nini? Unachuma wewe lakini unapeleka. Unafanya kazi wewe lakini ana benefit mtu mwingine. Unahangaika wewe lakini nyota yako inatumika kwa mwingine. Juzi mama mmoja amenipigia simu anasema mtoto wangu ameota ndoto. Jirani yetu amekuja. Jirani yetu amekuja. Anasema wewe, nataka hiyo nyota yako. Nataka hiyo nyota yako, hiyo nyota yako nataka kuifanyia kazi kwenye ndoto, kwenye ndoto. Na anasema kuanzia alipoota kitu cha namna hiyo hakujua kitu cha kufanya kwa sababu ilikuwa ni ndoto. Baada ya hapo anasema yule binti kila kitu chake hakieleweki. Kwa hiyo kanipigia simu ananiambia, mwalimu, tunaomba maombi.
Binti yangu alikuwa anaenda kwenye interview, binti yangu alikuwa anatafuta, sijui alikuwa anatafuta scholarship ya kusoma, sijui alikuwa anatafuta kitu gani. Anasema kila kitu kimevurugika, lakini ni ndoto aliota. Jirani yao amekuja, anasema nataka nyota yako, utanipa nyota yako, utanipa nyota yako. Kwa hiyo ni kitu kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho, wakazania utani. Baada ya siku kadhaa, kila kitu cha huyu binti hakisogei, hakiendi. Nikamwambia hiyo rahisi tu, tunaenda tena na sisi kwenye ulimwengu wa roho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tunaenda kurudisha kilichofanya nini, na Mungu amesema ameapa, ameapa, hakika sintawapa adui zako. Kama Bwana ameapa, anatusubiri turudi kwenye nafasi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Amesema hakika sintawapa adui zako nafaka yako wewe ulioifanyia kazi. Mungu hawezi akakupa wewe nyota ya mafanikio alafu mtu mwingine akaichukua, haiwezekani. Mungu hawezi akakupa wewe nyota ya kibali alafu mtu mwingine akaondoka nayo. Mungu amesema sintawapa adui zako nafaka yako, manake ni ya kwako. Hiyo neema ni ya kwako, hicho kibali ni cha kwako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na anasema wageni hawatakunywa divai yako, hawatakunywa. Wageni hawatakunywa divai yako ambayo wewe umeisotea, ambayo wewe umeifanyia kazi. Kuna watu anafanya yeye kazi, lakini mshahara unaenda mahali pengine. Anatafuta yeye, lakini vinaenda sehemu nyingine. Na ndio maana kuna watu wanapata mishahara wajuagi inaendaga wapi. Kuna watu wanapata dili kubwa za hela, lakini hajuagi hiyo hela inaishiaga wapi. Maana ni nini? Maana kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kina divert. Kwa hiyo wewe unapambana, lakini vikija vinaenda sehemu nyingine, vikija vinaenda sehemu nyingine. Bwana akakuokoe katika jina la Yesu. Na hiyo mikono ya waovu, na hiyo mikono ya wabaya, na hiyo mikono ya waharibifu, Bwana akakuokoe nayo. Na hiyo siku iliyokusudiwa ubaya, jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na waovu wanapotengeneza mikakati ya uharibifu, huwaga wanakuaga na commitment kubwa, wakati mwingine kuliko sisi tunaoamini. Wakati mwingine kuliko sisi tunaoamini. Na ndio maana mtoto wa Mungu, Mungu akupe neema ya kusimama kwenye zamu yako na kuwa na commitment na Mungu na kuwajibika, ili mkono wa Bwana uwe juu yako. Ukijifunza kwa waovu utashangaa sana. Mpaka Biblia imesema kwamba wao wanakuaga welevu wakati mwingine kuliko sisi wanapokuwa kwenye mambo yao wenyewe. Sisi tuna relax, tunalizika. Wao mpaka wanafunga, wao mpaka yani, ngoja nikupe mfano. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume, alafu baada ya mfano tuombe. Matendo ya Mitume ile sura ya 23. Mtume Paulo akiwa amekwenda Yerusalemu, na huko akakutana na Mafarisayo na Masadukayo ambao wako kinyume chake, wako kinyume chake, na wanachotafuta ni kumuua, wanachotafuta ni kummaliza. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 23 na ule mstari wa 12, Biblia inasema hivi: palipo pambauka Wayahudi wakafanya patano. Palipo pambauka Wayahudi wakafanya patano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Nataka uone hayo mambo yatakusaidia. Wamefanya nini? Patano. Hebu sema patano. Sema tena patano. Wamefanya patano kwamba moja, hawatakula; mbili, hawatakunywa. Alafu wakaapa, hatuli hatunywi mpaka tummalize. Hatuli hatunywi mpaka tumtoe kwenye hiyo nafasi. Hatuli hatunywi mpaka tuone hicho kiburi chake kitaishia wapi, mpaka tuone hiyo nafasi yake itaishia wapi, mpaka tuone hiyo familia itaishia wapi, mpaka tuone hao watoto wataishia wapi, mpaka tuone kama ataendelea na hicho anachokifanya. Kwa hiyo Biblia inasema Wakajifunga kwa kiapo. Wakajifunga kwa kiapo. Ukiona mtu anaapa, that is the last option of commitment. Yaani ni nafasi ya mwisho ya kujikomiti kwenye jambo. Kama mnabishana, basi ni kuconclude mabishano. Ukiona mtu anakuambia akia, manake hataki kuendelea. Tunakwenda sawa? Kama unaamini amini, kama hutaki kuamini usiamini. Anajaribu kukuonyesha kwamba hapa ndio nimefika mwisho. Anajaribu kuonyesha kwamba hapa ndio nimefika mwisho. Sasa hawa ndugu wao sio kiapo hicho. Hawa ndugu wao walipatana kwa viapo, manake waliapiana. Hatuli, hatunywi mpaka tuhakikishe roho yake imepotezwa, mpaka tuhakikishe jina lake limeondolewa, mpaka tuhakikishe nafasi yake imeondolewa, mpaka tuhakikishe hakuna kinachoendelea kwenye maisha yake. Kwa maandiko yanatueleza wazi kabisa, wakapatana kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Mstari wa 13. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Walioapiana hivyo walipata watu wangapi? 40. Unaweza ukaelewa watu 40 mnaapiana. Huyu anaapa kwa huyu, huyu anaapa kwa huyu, asiwepo wa kutubetray, asiwepo wa kutusaliti. Kwa hiyo kila mtu anaapa kwa mwingine, kila mtu anaapa kwa mwingine, kila mtu anaapa kwa mwingine. Kwa maandiko yanatuonyesha zaidi kwamba na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba anataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia. Angalia mstari wa 16. Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao. Kwa wakati wanafanya hivyo, Mungu alikuwa ameruhusu awepo mtu wa kusikia kinachopangwa, kinachoendelea. Kwa hiyo mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu litukuzwe. Lakini kitu gani nilichotaka ukione? Kuna watu wanaweza kufunga kabisa, wanafunga. Wewe unasema, wewe unajua mimi nikifunga Bwana, njaa inaanza kuuma hata kabla sijaanza mfungo. Endelea. Endelea. Lakini ninachotaka tu nikuonyeshe ni kwamba wanaotafuta roho yako wanafunga. Wanaotafuta kazi yako, wanaotafuta biashara yako, wanaotafuta ndoa yako wanafunga. Hawa jamaa wamesema hatuli, hatunywi. Hatuli, hatunywi. Unaelewa maana ya kufunga? Kwa nini wanafunga? Yaani fikiria ni watu 40 na wana support ya watu wengine. Yaani multitude ya watu inataka kumuua Paulo. Lakini kuna watu wachache wanaoona wale wengine hawako serious, sisi ndio tuko serious. Wanaapiana. Wanaapiana kwamba hatuli, wanaapiana kwamba hatunywi, na wanaapiana kwamba wanafunga. Kufunga maana yake nini kwenye ulimwengu wa roho? Ni kuonyesha commitment kwenye ulimwengu wa roho ya kutafuta kiwango cha nguvu kitakachoongezeka katika ajenda mliopatana, katika ajenda mlioikusudia. More spiritual power, more spiritual confidence. Tunatafuta nguvu zaidi, tunatafuta confidence zaidi juu ya jambo hili. Hatutaki kuliairisha, hatutaki lipotee, hatutaki lituponyoke.
Kwa hiyo wanatafuta nguvu kutoka kwenye msaada mwingine, wanatafuta namna nyingine ya kuwasaidia. Unaweza, mara ya kwanza nilikuwa nafikiri tunapofunga tu ni pale tunapomtafuta Mungu, ni pale tunapoomba. Nikagundua kumbe wenzetu nao wanafunga. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nimekutana na maajenti wa kuzimu ambao Bwana Yesu amewakamata. Nimekutana na wachawi ambao Bwana Yesu amewakamata. Wanasema hata tukitaka ajali itokee tunafunga. Kama leo ajali inatakiwa kutokea Sanawari saa 9 mchana, hakuna mtu anakula. Wanaendelea kunuiza itokee, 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 itokee. Kwenye pointi ipi hatujui, lakini ni saa 8, ni saa 8. Na ndio maana ni vizuri kuelewa siku ya uharibifu, siku ya mabaya. Ni watu wamekaa mahali wanataka kuhakikisha hicho kitu kinafanya nini? Kinatokea. Sasa kama hawa watu wamefunga, moja, mbili, wameapiana, wameingia viapo, tatu, wamefanya mapatano. Wamefanya mapatano. Wanachohangaikia ni nini? Roho ya Paulo. Paulo anatusumbua. Huyu mtu anasumbua hapa ofisini. Huyu mtu anasumbua hapa mtaani. Biashara yake ndio inayoonekana. Watu wanampenda yeye. Jina lake ndio linalojulikana. Kwa wanatengeneza mazingira ya kuhakikisha huyu mtu anafutwa. Kwa hiyo wewe unaweza ukaendelea na amani yako ukifikiri kuna amani. Na ndio maana utaelewa anaposema saa walipozania kuwa kuna amani, ndipo uharibifu ulipoajilia kwa ghafla. Hivi siku ukagundua kuna watu walifunga labda siku 40 ili wewe upotezwe. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hivi siku ukagundua kuna watu walitoa sadaka. Walitoa sadaka ili wewe uondolewe ofisi. Hivi siku ukagundua kuna watu walioingia viapo na maagano mabaya ili wewe usionekane tena. Alafu ghafla ukakumbuka wewe maisha uliokuwa unaishi. Unaangalia TV mpaka saa 8. Unafuatilia tamthilia zote. Huna muda wa kusoma neno. Huna muda wa kuutafuta uso wa Mungu. Unakula siku zote. Alafu kuna wenzako wameingia viapo, wameingia maagano, wameingia mapatano. Lazima aondolewe, lazima afutike, lazima aondolewe, lazima afutike. Lakini wewe unaendelea tu, unaendelea tu na maisha. Na ndio maana Biblia ikasema kama mwenye nyumba angalijua, kama mwenye nyumba angalijua saa mwizi anapokuja angalikesha. Kwa tafsiri nyepesi, hakujua. Hakujua. Bwana akakupe neema ya kujua katika jina la Yesu, na akakuokoe na hao walioingia viapo, akakuokoe na hao watu wabaya, akakuokoe na hao waliokusudia kukufuta kabisa, kukuondoa kwenye ramani kabisa, kukufanya usionekane tena. Bwana akakuokoe na watu hawa. Daudi anatuambia bila sababu. Yaani ukiona huna adui yoyote, kumbuka hata hao wanaofanya bila sababu. Wakumbuke hata hao. Kwa hiyo usije ukarelax, usije ukaona kila kitu kiko sawa. Wakumbuke hata hao wanaofanya bila sababu. Daudi anasema bila sababu wameichimbia nafsi yangu, bila sababu wameniotea, bila sababu wamenitegea wavu, bila sababu wamenichimbia mashimo, bila sababu hawataki kuniona, bila sababu wanataka nipotee. Wako wastahili hiyo pia. Neema ya Bwana ikakuokoe katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wangapi tumeelewana hadi hapo, watu wa Mungu? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninakuombea neema ya kuokolewa na siku ya mabaya. Ninakuombea neema ya kuokolewa na saa ya uharibifu. Jina la Mungu wa Yakobo likakuinue kwa jina la Yesu. Ninaomba usimame mahali ulipo, twende mbele za uso wa Mungu kwa maombi. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Bwana ameapa kwa nafsi yake, ameapa kwa nafsi yake. Bwana ameapa kwa nafsi yake.
Hakika sintawapa adui zako, sintawapa adui zako jina lako. Mungu anasema sintawapa adui zako kile ambacho umekihangaikia, sintawapa. Mungu anasema sintawapa. Hawa walioingia viapo, hawa waliopatana, Mungu amesema sintawapa wanachotaka. Walifanya viapo kwa ajili ya Paulo na bado Bwana alimwokoa Paulo. Waliingia mapatano, waliingia makubaliano, walijifunga kwa kukubaliana, walitafuta nguvu zaidi kutoka kwenye madhabahu za miungu, wakatafuta neema zaidi kutoka huko walikokuwa wanakutumainia, lakini bado mkono wa Bwana ulikuwa pamoja na Paulo. Kama jinsi Bwana alivyomwokoa Paulo na viapo vyao, Bwana akakuokoe na wewe leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama jinsi Bwana alivyomtetea Paulo akakutetea na wewe. Hiyo neema ya kuokolewa iko juu yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunapoenda mbele za uso wa Mungu, haijalishi aina ya viapo, haijalishi aina ya maneno yaliyosemwa, haijalishi kitu ambacho kimetafutwa kwenye ulimwengu wa roho, damu ya Yesu ikanene mema. Haya maombi tunayoyaomba tunayaunganisha na sadaka zetu mbele za Mungu. Kwa hiyo nikutie moyo kuachilia sadaka yako, na hii sadaka tunaiachilia kwa njia ya bahasha zetu. Kwa hiyo kama unahitaji bahasha, wala wanahitaji bahasha, unaweza ukanyosha mkono wako ukapewa hiyo bahasha. Tunapoomba tunaunganisha haya maombi na sadaka ambazo Bwana ametupa. Tunapoenda mbele za uso wa Mungu, unganisha tu. Kama watu waovu wanaachilia sadaka, kwa nini wewe usiachilie sadaka? Kama watu wabaya wanaachilia sadaka, wanatoa sadaka kuhakikisha hauvuki, kwa nini na wewe usitoe sadaka kuhakikisha unawazuia kwenye ulimwengu wa roho? Kama wao wana imani kiasi hicho, kwa nini watuzidi? Yaani tuzidiwe imani na waovu, tuzidiwe imani na waovu, tuzidiwe imani na watu wabaya? Haiwezekani, haiwezekani. Na Mungu amesema, ameapa, ameapa kwa nafsi yake, ameapa kwa mkono wake wa kuume kwamba hatowapa wanachotaka, hatowapa wanachotafuta kwenye familia yako, hatowapa wanachotafuta kwa watoto wako, hatowapa. Amesema ameapa, ameapa. Lakini wewe unayetakiwa kumkumbusha Bwana usiwe na kimya. Lakini wewe unayetakiwa kumkumbusha Bwana usiwe na kimya, usiwe na kimya mchana, usiwe na kimya usiku, usiwe na kimya, wala usimwache akae kimya. Muda wote muingize Mungu kazini. Hata shetani akikwambia saizi yuko bize, wewe sema mimi naendelea kumuingiza kazini. Hata shetani akikwambia saizi hauko sawa, mwambie mimi najua mteteaji wangu yeye yuko hai, najua ananisikia, najua atanisaidia, najua ataniokoa. Shetani asikwambie sio sasa, usikubaliane naye. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nyanyua mkono wako na hiyo sadaka yako juu kwa Bwana. Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Utasema haya maneno kwa kumaanisha, alafu tutaachilia nguvu za Mungu juu yako. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninajitakasa na damu ya Yesu. Ninajisafisha na damu ya Yesu. Ninajiweka wakfu kwenye msalaba kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila uhalali wa adui kinyume changu leo ninaubatilisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mashtaka yaliyoinuliwa kinyume changu leo ninaachilia damu ya Yesu kufuta hati ya mashtaka juu ya jina langu, juu ya mwili wangu, juu ya roho yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uhalali wowote ninaubatilisha, hauna nafasi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Maana aliniokoa toka nguvu za giza, alinikomboa toka mamlaka, vifungo vya uharibifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Amenipa amri, amenipa mamlaka ya kwenda kinyume na nguvu zote za yule adui. Kwa sababu hiyo ninavaa silaha zote Za Mungu nikipingana na watu wabaya, watu waovu waliokusudia roho ya mauti, roho ya hasara, roho ya magonjwa, roho ya fedhea kinyume changu leo, kwa jina la Yesu, roho za giza, achia jina langu, achia mwili wangu, achia afya yangu, achia uchumi wangu, achia nafasi yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu. Nguvu za Bwana ziko juu yako. Anasema amekupa amri ya kukanyaga inge na nyoka na nguvu zote za yule adui. Haijalishi ndoto ambazo umekuwa ukiziota, ndoto za wabaya, ndoto za manyoka, ndoto za mashimo, ndoto za maanguko ambazo umekuwa ukiziota, oh, hizo mamlaka za kuzimu ninazibatilisha kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote kilichopandwa ambacho Baba hakukipanda tunaking'oa kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hicho kilichokusudiwa kuleta fedhea, kuleta mateso, kuleta aibu, kuleta maombolezo, leo kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo, hicho kilichokusudiwa na madhabahu za giza, hivyo viapo vyao tunavibatilisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Viapo vya wabaya, viapo vya wabaya leo tunavibatilisha. Hayo mapatano walioyafanya, jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunayaharibu kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, hiyo mifungo yao tunaiharibu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo mifungo aliyofanya ili kukupoteza, kukuondoa kwenye nafasi, ndio, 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 ndio. Wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, damu ya Yesu iko juu yako sahihi. Na vunja hizo madhabahu, na haribu hizo ratiba za hao watu waovu. Oh, imeandikwa, Bwana hatawapa hao adui zako, hatawapa nafaka yako, hatawapa jina lako, hatawapa kibali chako, hatawapa heshima yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hao wanaotafuta jina lako, wanaotafuta kibali chako, wanaozuia hatua zako, wanaozuia ongezeko lako, leo tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Wanaokutafuta ofisini, wanaokutafuta shambani, wanaokutafuta kwenye mifugo, wanaokutafuta kwenye biashara, wakutane na moto na damu ya msalaba, wakutane na moto na damu ya mwana. Hiyo nguvu ya Bwana ikatete nao, hiyo nguvu ya Bwana ikakuokoe, hiyo nguvu ya Bwana ikakuondoe saa ya uharibifu, ikakuondoe saa ya mabaya, ikakuondoe saa ya uovu, ikakuondoe saa ya uharibifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Reposekerebosaka. Unaweza ukaendelea kuachilia sadaka yako ukiwa unaendelea kuomba. Nguvu za Bwana zimekufunika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu. Kila sadaka iliyotolewa kwenye madhabahu za giza, madhabahu za uchawi, madhabahu za ushirikina, sadaka zilizotolewa kwa miungu, kila sadaka zilizotolewa leo tunazipatia moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hizo sadaka za uharibifu tunaziangusha kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunaachilia sadaka tukiunganisha sadaka hizi na sadaka kuu ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Hilo nuizo la ubaya, hilo nuizo la uharibifu, hilo nuizo la uovu, hao wanaokuotea, hao wanaootea njia yako, wanaootea kibali chako, wanaootea nafasi yako, leo damu ya Yesu ikatete nao, damu ya ikatete